Naam, wana UKUU wa MWAFRIKA na IBM Channel, bado tuko na mwamba IBRAHIM TRAORE katika kufanya mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya. Lakini moja kubwa ambalo limeushtua ulimwengu na ambapo imekuwa sasa ni habari ambayo imeenea tena ulimwenguni kwa mara nyingine kwa IBRAHIM TRAORE ni kukataa ukaribisho wa kuapishwa kwa rais wa 47 wa Marekani Donald Trump. IBRAHIM TRAORE hakualikwa na Marekani. Hii ilikuwa ni personal invitation ambayo ni Donald Trump mwenyewe amemwalika kwenye kuapishwa au zile shughuli za kuapishwa kwa Donald Trump akiwa anaingia madarakani kama rais wa 47 wa taifa la Marekani. Lakini habari ni kuwa IBRAHIM TRAORE amekataa mwaliko huu. Na kwenye mwaliko huu wakati amealikwa alisema kuwa no, nina mambo mengi ambayo ni ya kushughulikia, ambayo ni ya hapa kwangu, hasa hasa usalama wa taifa hili, taifa la Burkina Faso. Nina mambo mengi sana ya kulishughulikia kuliko kwanza kutoka kwenda sijui wapi na wapi, kwenda kuhudhuria sherehe hizi za uapisho wa Donald Trump, rais wa 47 wa Marekani. Sasa tunashangaa umeona, na watu wengi wameshangaa, huu ni moyo wa namna gani? Wameshangaa huyu ni kiongozi wa namna gani? Ndio kiongozi tulikuwa tunamtaka, tuliyekuwa tunamtarajia ndani ya Afrika. Ndio maana hapa mi nakuambiaga siku zote, huyu Magufuli wa West Africa, Magufuli wa Afrika Magharibi, kwa sababu ukumbuke hata naye Rais John Joseph Magufuli kipindi cha uhai wake, mnakumbuka alialikwa mara ngapi na nchi ngapi, lakini hakuwahi kutoka nje ya bara la Afrika zaidi ya kwenda katika nchi tatu tu nafikiri. Ilikuwa ni Rwanda aliwahi kwenda, aliwahi kwenda Kenya, alafu na Afrika Kusini. Mataifa matatu tu ambayo ndio na Uganda sikumbuki sana, lakini mataifa matatu au manne, lakini hajatoka kabisa nje ya Afrika tangu ameapishwa kuwa ni kiongozi. Ndio maana unasema sasa IBRAHIM TRAORE huyu ni Magufuli wa West Africa. Kwa ndugu zanguni, mambo yako namna hivi. Sasa jambo ambalo limewashangaza watu, kwa sababu mnakumbuka viongozi wa Afrika uwaga wakipewa mwaliko kwenda huko Marekani, uwaga wanaenda kwa spidi isiyokuwa ya kawaida. Nafikiri hilo mnalijua vizuri sana. Yaani kwanza it is privilege kwao kuwa ngoja twende, yani kwa sababu tumealikwa na hivi na hivi. Huwa wanakimbia kwa spidi sana. Ndio maana mmeona makongamano mengi ambayo yamekuwa yakifanyika nje ya Afrika. Unakuta kuna USA African Summit, unakuta kuna Russian African Summit, unakuta kuna China sio African Summit. Yaani hii mikutano yote unakuta viongozi wako busy, wanaenda mara wataitwa huku, wataitwa kwenye mataifa ya Kiarabu, wataitwa huko China, wataitwa Urusi, wataitwa Marekani, wako busy kwenda. Lakini inakuwaje mwaliko mkubwa kama huu IBRAHIM TRAORE ameukataa? Huyu anaonyesha kwa kweli ni Muafrika halisi. Na ukumbuke usio mwaliko wa kwanza kuukataa. Kuna mwaliko mwingine ambapo China aliita viongozi wa Afrika waweze kuwa pale, lakini yeye IBRAHIM TRAORE hakuenda. Alimtuma kipindi kile, maana kwa sasa hivi amesha step down, maana alivunja baraza la mawaziri, lakini kipindi kile alimtuma aliyekuwa waziri mkuu Joachim Kiriani Ditambela wa kipindi kile, ndo alimtuma aende China. Yeye hakuenda, alisema nina mambo mengi ya kuweza kushughulikia katika taifa langu. The same ndicho alichokiongea pia upande wa Donald Trump kuwa mimi siwezi kuja huko kwa sababu taifa langu linanihitaji zaidi kwa wakati huu kuliko wakati mwingine wowote, kwa sababu kumbuka anadili na masuala yanayoisumbua Burkina Faso, hususan swala la ugaidi ambalo sasa hata juzi hapa tunaambiwa katika mapigano kati ya jeshi au vijana wa IBRAHIM TRAORE na magaidi, vijana wa IBRAHIM TRAORE 18 wameweza kufa kwenye haya mapigano, wameiaga dunia. Kwa hiyo ndio maana akasema mimi ninataka kupambana hapa na kupambania. Kwa hiyo sio mwaliko wa kwanza kukataa. Lakini tunakumbuka juzi hapa ambapo IBRAHIM TRAORE Alienda kwenye mwaliko huu aliyokuwa amealikwa na John Dramani Mahama au serikali hii ambayo ni serikali ya Ghana wakati wa uapisho wa John Dramani Mahama. Na kwa mwanzo ule alisema siwezi kuja kwa sababu nina mambo mengi ya kuweza kuyashughulikia katika taifa langu hili la Burkina Faso. Lakini ghafla wakamuona ameingia pale, na kuingia kwake aliingia na ndege la kijeshi. Na ameingia na ndege la kijeshi, na kumbuka ikawa ni habari inayouza huko mtaani kuwa bado kwenye kuapishwa pale kwa John Dramani Mahama bado alienda na bastola yake kiunoni. Sasa watu wamejiuliza kwa nini Ghana alienda? Maana ingekuwa ni rahisi kusema kuwa bado nina mambo mengi ya kushughulikia kama taifa langu. Na mkumbuke ndugu zanguni, Ibrahim Traore, kwa nini tunamwita Magufuli halali? Halali kama Magufuli alivyokuwa halali. Yaani yuko bize kwenye miradi, yuko bize kutembelea huku, yuko bize aende huku, hiki kimeanzishwa aende, hiki kimeanzishwa aende, yuko bize hivyo yani. Na mnakumbuka hata Comrade John Joseph Magufuli naye alivyokuwaga bize yani katika kutembelea miradi na mambo kadha wa kadha. Kwa huyu naye sasa, kwa nini sasa asingesema kuwa no, nina mambo ambayo ninatakiwa kuyashughulikia katika taifa langu? Lakini tunakumbuka kwenye uapisho ule wa John Dramani Mahama, Mwamba alienda pale na ameenda ametua na ndege lake la kijeshi kama ninavyokuambia. Sasa kwa nini huku upande mwingine hajaweza kwenda? Kwa nini Marekani hajaweza kwenda wakati tunajua ingekuwa ni rahisi sana kwa Ibrahim Traore kusema ngoja basi nisafiri niende katika taifa hili la Marekani, ambapo sasa taifa la Marekani ni taifa kubwa ambapo viongozi wengi wa Afrika na wengine waga wanaandika barua kuomba wakaribishwe Marekani, kwa sababu wanaamini kabisa ukienda Marekani basi wewe umemaliza kila kitu. Lakini ni tofauti kwa Mwamba, kwa sababu anajua kabisa ni nani ambao wanakuaga wanaishusha thamani Afrika, ni nani ambao wanaitesa Afrika. Mwamba ameithamini zaidi Afrika kuliko kuthamini hii mialiko kwenda huko nje ya bara la Afrika. Ameithamini zaidi Afrika, ndio maana aliweza kwenda hapo kwenye taifa la Ghana na sio kwenda huko nje huko. Ndio maana nimekuambia huu ni mwaliko mwingine wa pili ambao anaalikwa tena, personal invitation na Donald Trump mwenyewe, lakini Mwamba amekataa. Na ile maana Donald Trump ameapishwa tarehe 20 ambayo ilikuwa ni siku ya jana, lakini tunakumbuka yeye tarehe 19 aliandika barua kuwa sintaweza kuhudhuria kwa sababu nina mambo mengi ambayo ninatakiwa kudili nayo ndani ya taifa langu la Burkina Faso. Huyu ni Ibrahim Traore. Nikukumbushe kitu kimoja ndugu yangu uweze kuelewa. Mnakumbuka wakati amekufa Queen Elizabeth wa pili wa Uingereza mwaka juzi ile, mtakumbuka viongozi wetu wa Afrika walienda kwenda kumzika huyu Queen Elizabeth, na mwisho wa siku waliishia kupakiwa kwenye basi kama wanafunzi. Na hiki kitu hakikutufurahisha sisi wa Afrika, kwa sababu tunakaa tunajiuliza kwa nini wawadharau viongozi wetu kiasi hiki. Wakati huo tunakumbuka Joseph Biden au Joe Biden, rais wa Marekani aliyekuwa sasa, maana tayari Trump ndio mwenye nchi kwa sasa, aliyekuwa rais wa Marekani, rais mstaafu wa Marekani, huyu Joe Biden, tunakumbuka yeye alienda na ile gari yake inayoitwa The Beast kutoka huko Marekani. Yani ilipakiwa ndege The Beast kwenda pale, ni msafara ulienda na magari kadhaa. Huyu ni kiongozi mmoja, lakini viongozi wetu eti wa Afrika wote wamekusanywa pamoja wakawekwa kwenye basi moja, alafu ndio waanze kuelekea. Sasa tukawa tunajiuliza, hawa watu walizingatia usalama wa viongozi wetu kweli? Sasa maana okay, ni nini mfano jambo likitokea lolote kwenye hilo basi ni nini kinachokuwa? Au ni mambo gani? Ni kwa sababu ya dharau, ya kutudharau. Na tunakumbuka aliyekuwa nafikiri ni waziri yule wa mambo ya nje, nafikiri alikuwa anaitwa Wan Li, kitu kama hicho, wa China. Yeye ameenda pale, ameenda na magari matatu, yeye peke yake, yeye na watu wake na magari matatu. How comes viongozi wa Afrika waende wakapakiwe kwenye basi moja, eti wanasema ni kwa sababu eneo ni dogo, kwa hiyo tukimwambia kila mtu aende na gari lake? Yani hii ni nini? Hii inakuwa ni dharau. Sasa hii ni kwa sababu pia viongozi wetu wa Afrika wengi hivyo wanapenda kwenda huko, wanakimbilia huko. Ndio maana hasa waona hawa wazungu mpaka watuletea dharau. Mimi sipendi kuona viongozi wangu mimi wa Afrika wanadharauliwa. Ni jambo ambalo mimi binafsi sikubaliani nalo kabisa hilo jambo. Kwa hiyo ni mambo ya namna hii sasa ambayo ndugu zanguni IBRAHIM TRAORE ameamua kuiheshimisha Afrika kwa kukataa kuwa hapana, mimi siwezi kuja huko. Na kwa sababu hiyo utaona na wao wameanza kumheshimu. Ndio maana yake, utaona wameanza kumheshimu. Lakini kama utakuwa available, yani njoo unakuja, hiki lazima mwisho wa siku kutakuwa na dharau. Kwa haya ndiyo mambo ya mtaalamu wetu Ibrahim mwana wa Traore katika mambo mengi ambayo anayafanya, likiwepo pia mojawapo na hili hapa. Ninawashukuru sana wanaukuu wa Mwafrika, asanteni kuendelea kutufuatilia na kutuamini pia. Asanteni sana.